Shule ya wasichana inaitwa ACT Bunda Girls. Ni shule ya Diocese Kanisa la Anglikana Tanzania, Diocese ya Mara. Jamii nyingi za Afrika bado hawajatoa kipaumbele sana cha elimu kwa mtoto wa kike. Na nikwambie kwamba ukienda katika vielezo vingi sana katika serikali na katika mashirika, inaonekana mtoto wa kike bado ananyimwa fursa nyingi. Elimu kwa mkoa wa Mara na especially kwa Bunda ilikuwa ni ngumu sana kwa mtoto wa kike kupata fursa kama mwanaume, na hata shule zenyewe hazikuwa nyingi. Tukaonelea kwa nini tusiinvest kwenye elimu, na ndipo kanisa la Anglican kwa kushirikiana na Anglican Aid ya Australia, basi kama marafiki tukaamua kuanzisha shule hii. Ni shule nzuri, shule ya wasichana tu, na ina mabweni, ina ukumbi mzuri kama mlivyoona, ina maktaba, ina maabara nzuri, ina dispensary hapa hapa, ina nyumba za walimu wanaishi humu humu ndani. Kwa hiyo inajitegemea karibu kwa kila kitu humu ndani. Kwa hiyo wanachepo wanasali hapa wote, wana chaplains ambao ni viongozi wa kiroho, wana matron ambaye anawalea hao kimwili na kimaadili. Wapo wachungaji hapa ambao pia wanawagovern katika services zao, kwa sababu wana UKWATA, wana. Hii ni fursa nzuri sana kwa wazazi, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinatufesi sisi hapa sio swala umpeleke mwanafunzi shuleni, lakini shule ya aina gani ndiyo swala. Sasa katika shule ambayo ni shule hii, ni shule nzuri. Matokeo ya mwaka jana na mwaka juzi, kwa sababu shule ndio kwanza imetoa form 4 mara ya pili mwaka jana, matokeo ni mazuri na hakuna mwanafunzi aliyefeli. Wanafunzi wote wanafaulu na wanaenda A level high school, wanaenda vyuoni, vyuo vya serikali, lakini wanaobaki wachache kwa sababu ya combinations na credits zao wanaenda pia kwa mzazi anayetaka, wanaenda private schools na private colleges wameenda. Na kwa kweli shule ni nzuri na ulinzi wa kutosha. Tuna askari hapa wa kutosha kutoka kampuni ambayo kwa kweli iko accredited na serikali na inatambulika. Kwa hiyo ni fursa kwao kuleta watoto katika reasonable price ya ada. Ada yetu sio kubwa sana kukompea na shule nyingine ambazo zina hadhi hii hii. Kwa hiyo mtoto anapokuja hapa tayari ameshafaulu kisaikolojia, kwa sababu mazingira yanamwambia kwamba umeshafaulu, ni yeye kukeep tu ile kwamba sasa kufaulu kwangu niwe na discipline, nijisomee, nifanye mitihani na attend classes vizuri, nifanye seminars na applications nyingine. Lakini Mungu ni mwema, shule hii itawatoa viongozi wakubwa sana wa serikali ninavyoiona, kwa sababu uongozi tuko imara kwa diocese, lakini pia kwa shule uongozi umekamilika sana.